Ya Shalom Shabbat. Basi tukirejea kipindi chetu, I'm sorry, cha pili juu ya nani anayestahili kuabudiwa, tumeona ya kwamba Christian worship is differ definition. It can only be experienced. Therefore, what we offer next are the descriptions of worship. So we see descriptive aspects of worship for Christianity. Na tumeona jambo la kwanza, kwa nini sisi Wakristo tunaabudu, kwamba sisi I'm very sorry, maana ya kuabudu kwetu iko tofauti na watu wasiomjua Mungu. Cha kwanza tunaona sisi tuna matarajio yetu ya kuabudu. Cha kwanza tunamwabudu Mungu au Bwana wetu Yesu kwa sababu ya revelations, kwamba yani ufunuo, God reveal himself to us. Namba moja tumeona hivyo, lakini namba mbili tumeona mystery, yani siri zile za kiungu, means man's inability to comprehend God in his fullness, kwamba mwanadamu, I'm very sorry, anakuwa na uwezo wa kuweza kuona ukuu wa Mungu katika utimilifu wake. Lakini pia tumeona pointi ya tatu ya kwamba tunamwabudu Mungu kwa sababu katika njia ya kucelebrate, kusherekea. Kwanza tunasherekea juu ya matendo ya kihistoria ambayo Bwana wetu ameyatenda na Mungu ameyatenda. Lakini pili, tunamwabudu kwa sababu ya creation, kwa ajili ya uumbaji. Lakini tatu, tunamwabudu kwa sababu ya covenant, yani juu ya agano ambalo Kristo alilifanya kwetu. Lakini nne, tunamwabudu kwa sababu ya incarnation, kwamba Kristo alichukua ubinadamu ili aweze kutufia msalabani. Lakini tano, tunamwabudu Bwana kwa sababu gani? Kwa sababu ya mateso ya msalaba, resurrection. Lakini sita, tunaabudu kwa sababu gani? Kwa sababu ya resurrection, kwamba Kristo alifufuka. Yesu asingalifufuka, basi tusingekuwa na haja ya kumwabudu. Ndio maana tumesoma hapa kitabu cha Mathayo 28 ule mstari wetu wa 9 kwa Kiswahili nasema, tazama Yesu akakutana nao akisema salamu, wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kwa hivyo tunaona mahali hapa ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu kabisa, na unabii umekuwa mwingi kumuhusu yeye. Wanayepinga kwamba Yesu mwanadamu hawaelewi tu, na wengine si kwamba hawaelewi, wanajua, lakini siku ya mwisho watatoa ile hesabu. Lakini kabla yote nitakusaidia tu kwa nini Yesu Kristo alifufuka Jumapili. Jumapili ina maana gani? Jambo la kwanza, kitabu hiki cha Mathayo. Ningependa tuende naye kitabu cha Mathayo ili uweze nielewa. Mathayo ile sura yetu ya 5 na mstari wa 17 utaweza kuelewa kwa nini Kristo alifufuka Jumapili na ni kwa nini Wakristo wengi tunaabudu Jumapili. Jumapili sio siku ambayo iliundwa na Warumi ambayo inaitwa Sunday, yani Sunday. Warumi tu waliamua kuitia jina lao tu la Sunday, lakini Jumapili kama Jumapili ni siku ambayo pia ilitabiliwa na mtume na nabii Musa, na Musa alipewa ufunuo huu ili kusudi taifa la Israeli liweze kujua siku gani inapaswa huyu Mesaya kuabudiwa. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 na ule mstari wetu sura ya 5, I'm sorry, Matthew chapter 5 from verse 17. Matthew 5 from verse 17. Maneno haya Yesu ameyazungumza hivi, nitasema in English and Swahili. Inasema, think not that I came not to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. Anasema msizani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati au manabii, lakini sikuja kutangua bali kuitimiliza. Kwa hiyo kumbe Kristo mwenyewe hakuja kutangua vile vitabu vinne vya Taurati ya Musa, amekuja kuvitimiliza, kutimiza ule unabii ambao umenenwa na umetabiriwa kwa ajili yake. Angalia mstari wa 18. For very very I say unto you, till heavens and the earth pass, one jot or one little shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Anasema kwa Kiswahili, kwa maana amin amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati, vitabu vinne vya sheria ya kiroho, haitoondoka hata yote yatimie. Maanake kumbe hii Torati ni sheria ya kiroho na ni unabii ambao lazima utimie, na mtu wa kwanza kutimiza hii sheria ni Masihi Yesu Kristo mwenyewe. Angalia mstari wa 9 nasema, whatsoever thereof shall break one of these least commandment and shall teach men so, he shall be called the least in the kingdom of heaven. But whatsoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven. Angalia kwa Kiswahili 19 Mathayo inasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezifundisha na kuzitenda, huyo ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa anasema Kristo, sikuja kutangua Taurati wala manabii, bali nimekuja kukamilisha. Bali kukamilisha. Kuna sehemu tena Yesu naye alinena neno hili, kitabu cha Yohana, wakati Yesu walipokuwa hawa Masadukayo na Mafarisayo hawamwelewi yeye ni nani. Yesu aliongea neno hili kitabu cha Yohana ile sura yetu ya 5 kuanzia ule mstari wetu wa 45, akaweka wazi taifa la Israeli wamjue yeye ni nani. Angalia kitabu cha Yohana chapter 5 verse 45 to 47. John chapter 5 verse 45 47. Yohana 5 45 mpaka 47. Nasema, do not think that I will accuse you to the Father. There is one that accuses you, even Moses, in whom ye trust. Mstari wa 45 kwa Kiswahili, msizani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnaye mtumaini ninyi. Angalia na 6. For I had ye believed Moses, ye would have believed in me, for he wrote of me. For had ye believed in Moses, ye had believed in me, for he wrote of me. Angalia kwa Kiswahili, kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeliniamini na mimi, kwa sababu ye aliandika habari zangu. Yesu ndio yule yule neno la Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye ni Mungu, na vitu vyote visingeliweza fanyika pasipo huyo nani? Neno. Na ndani ya neno ndimo palipokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na ile nuru ilikuwa ni mwangaza wa uponyaji kwa watu wote. Na anasema naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hivyo tunaona mahali hapa pia anasema, najua mnamwamini Musa, kama mngelimwamini Musa mngeniamini mimi, maana Musa ameandika habari zangu. Kwa maana yake nini? Musa alikuwa messenger wa Masihi, alikuwa chini ya Masihi. Neno Mesaya maana yake yeye ndiye anayeoda huduma tano. Kumbuka Agano la Kale palikuwa na huduma tatu: huduma ya kinabii, huduma ya kikuhani na huduma ya kiwalimu. Lakini Agano Jipya Yesu akaodeni huduma mbili kukamilisha huduma tano: huduma ya kitume na huduma ya uinjilisti. Yesu akakamilisha huduma ngapi? Tano. Na huduma hizi zote ziko chini ya Mesaya, chini ya Mesaya. Ili uweze nielewa kwamba Kristo anapoitwa Mesaya anamaanisha nini, naomba tuangalie kitabu chetu cha Agano la Kale, kitabu kile cha Samueli wa kwanza, ili uweze kujua kwamba kwa nini Yesu anaitwa Mesaya na kwa nini ameitwa Mesaya. Neno Mesaya lina maana kubwa sana, kwamba si tu mpako mafuta, yeye ndiye Mungu anayeweka wakfu huduma tano, anayeweka wakfu huduma tano, anayeweka wakfu huduma tano. Kwa hiyo kitabu cha Samueli wa kwanza tutasoma ile sura yetu ya pili. Samueli wa kwanza sura yetu ya pili. Sura yetu ya pili. Niko na mtoto kidogo ananisumbua, msofu. Samueli wa kwanza sura yetu ile ya pili. Samueli wa kwanza sura yetu ile ya pili, ili uelewe nini maana ya Mesaya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yetu ile ya pili, Na ule mstari wetu wa 35. Sikia maneno haya kwa makini, tasema kwa Kiingereza na Kiswahili. Inasema, and I will raise me up a faithful priest that shall do according to what which is in mine heart and in my mind, and I will build him a sure house, and he shall walk before mine anointed forever. And he shall walk and he shall go before my anointed. As the translation in Hebrew say, he shall go before my messianic forever. See in Kiswahili, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na yote yaliyomo niliyo nayo katika moyo wangu. Huyu ni Mesia anaongea mahali hapa, na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, yani kanisa, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Masihi wangu milele. Masihi ndiye yeye anayeweka, anayeinua huduma tano. Agano la Kale, Yesu kama Mesaya aliinua huduma tatu: nabii, kuhani na walimu. Agano Jipya akainua huduma mbili kukamilisha huduma tano: mtume na mwinjilisti. Na Yesu aliweka wakfu huduma kuu mbili Agano Jipya, ili yeye kama ni Mwokozi. Kwa hiyo ndio maana Yesu sio mtume, sio nabii, yeye ni Masihi mwenyewe. Yeye ndiye aliyeinua huduma tano. Yeye ndiye aliyemuinua Musa na kumtuma kuwaokoa wana wa Israeli. Ndio maana akawaambia, najua mnamwamini Musa. Kama mngelimwamini Musa, mngeniamini mimi. Maana Musa alikuwa messenger kwangu. Yeye alikuwa akiandika maneno yangu na ndio niliyemtuma kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. For other meaning kwamba Yesu si tu ni Mesihi, bali ndiye Mungu anayetuma mitume, anayetuma makuhani, anayetuma walimu, anayetuma wainjilisti, anayetuma wachungaji ili kuifanya kazi yake. Kwa hiyo yeye ndiye bosi wa huduma tano. Ndio maana Yesu sio mtume, sio nabii, yeye ni Mesaya. Yeye ndiye anayeinua huduma tano ndani ya kanisa. Yeye ndiye anayetuma watumishi wake kwa huduma tano kwa kusudi la kanisa lake na kwa kusudi la ufalme wake. Kwa hivyo unapoelewa haya itakusaidia sana katika maisha yako ya kwamba Yesu Kristo huyu tunayemwabudu ndio Mesaya. Ndio maana akawaambia wana wa Israeli, msidhani kwamba mimi nitawahukumu. Yuko mtu atakayewahukumu. Nani? Musa ambaye mnayemwamini. Lakini Musa huyu mlimwamini kupitia maneno yangu. Ye alikuwa messenger kwangu, nilimtuma kama mjumbe kwenu ili awaokoe, ili awafungue na aandike vitabu vinne vya sheria juu ya utaratibu wa kuniabudu mimi, juu ya utaratibu wa kunitafuta, utaratibu wa kuona ukuu wangu na mimi kushuka kwenu. Kwa tunaona mahali hapa ya kwamba Yesu Kristo ndiyo Mesaya. Akasema, nami nitajiinulia kuhani, nitajiinulia nabii, nitajiinulia mwalimu, nitajiinulia mtume, nitajiinulia mwinjilisti, ye atakaye fanya yote yaliyo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea kanisa lililo imara, naye atakwenda mbele yangu kama Masihi milele. Kama Masihi. Manake hatumtumikii Mungu kwa mapenzi yetu, bali tunatembea chini ya mawazo yaliyomo ndani ya moyo wa Masihi. Tunatenda sawasawa na nia ya Masihi, na tunapaswa tutende sawa sawa ili jina la Bwana liweze kutukuzwa. Kwa hivyo huu ndio msingi ambao Mungu ameuweka katika maisha ya watumishi huduma tano, na amesema lazima tuwe chini ya mafuta yake, mamlaka yake ya kimesihi milele mpaka siku ya mwisho wa pumzi yetu. Kwa hivyo Yesu tunayemwabudu aliyefufuka, yeye ndiye yeye aliyemuinua Musa kuwakomboa wana wa Israeli, na yeye ndiye yeye aliyejifunua kama Bwana Mungu mbele ya taifa la Israeli baada ya kuhubiriwa na Haruni na Musa. Waliposikia lile neno wakaamini, ishara maajabu vikatendeka, hao wenyewe automatically wakasujudu mbele ya uwepo wake Bwana Mungu. Nani? Kristo huyu huyu alijifunua kama Bwana Mungu, yani Yehova Elohim katika Agano la Kale, na alijifunua kama Mesaya akiwaongoza manabii wa Agano la Kale, akiwaongoza makuhani wa Agano la Kale, akiongoza waalimu wa Agano la Kale, Ili kuandaa nyakati hizi za mwisho ambazo amejifunua. Na ndio huyu huyu alikuja duniani, alitoa namna ya mwanadamu ili aweze kutukomboa sisi, ili aweze lipa damu ya ukombozi wetu kwa shetani. Maana shetani alidimandi damu na mwili ili sisi tuokolewe, na yeye akujua kwamba Yesu alichukua hali ya ubinadamu ili amfumbe shetani, azanie kwamba yeye ni mtume kama wanadamu wa kawaida, azanie kwamba yeye ni nabii wa kawaida, azanie kama ni mtumishi wa kawaida, kumbe ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata shetani hakuweza kunywa damu ya Yesu, maana ilikuwa acid na sumu kwake na maangamivu, wala hakuweza kula mwili wake. Na ndio maana siku ya tatu alifufuka. Angelikuwa mwanadamu wa kawaida, mwili wake ungelizuiliwa kuzimu. Kumbuka hata Musa mwili wake ulizuiliwa kuzimu siku tatu, na Kristo huyu huyu alimtuma malaika Gabriel akautoe mwili wa Musa katika mikono ya shetani. Kitabu cha Yuda ile sura yetu ya kwanza na ule mstari wetu wa 9 inasema hata Mikaeli alipotumwa kuchukua mwili wa Musa kwa mikono ya shetani kuzimu, hakusubutu kumkemea, bali alisema Bwana nakukemea, na kisha akauchukua ule mwili na kupeleka mbinguni. Kwa Kristo ni Mesaya, yeye ndiye Mungu wa kweli anayekuponda aeleweki, na huyu ndio anayestahili kuabudiwa. Kwa tunaona mahali hapa ndani ya Samuel kwamba yeye ndio Mesaya, kwamba na ndiye anayestahili kuabudiwa. Alijifunua kama Yehova Elohim, kama Yehova Elohim katika Agano la Kale, akajifunua kama Mesaya katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya akajifunua kama tena Yeshua Amashiach. Kumbuka hata huyu mwanamke Msamaria alipomuuliza Yesu kwamba wewe ndio Mesaya, akasema mimi ndiye. Kitabu cha Yohana, angalia pia tena Yohana ile sura yetu ya 4 na ule mstari wetu wa 24. Utaona mahali hapa mstari wa 24, John chapter 4 verse 24, utaona huyu mwanamke Msamaria tena anamhoji Yesu. Angalia. Tusome kuanzia verse 25. John chapter 4 verse 25. The woman say unto him, I know that Messiah comes, which is called Christ in Greek, in Hebrew, Amashiach or Messiah. When he is come, he will tell us all things. Angalia Kiswahili, John 4:25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Angalia 26. Jesus say unto her, I that speak unto thee, I am he, I am the Messiah. Listen tena. Verse 26, John verse 26, 4:26. Jesus said unto her, I that speak unto thee, I am he. Mimi ninena naye ndiyo Mesia mwenyewe. Yesu akamwambia Kiswahili, mimi ninayesema nawe ndiye Mesaya. Kwa tunaona Yesu anajifunua kwa huyu mwanamke kumwambia mimi ninayesema nawe ndiwe Mesaya. Sababu kubwa ambayo Yesu alisulubiwa, cha kwanza kujiita Mesaya na kujiita mwana wa Mungu. Na sababu ambayo Waisraeli wengi walipishana kumwamini kama ni Mesaya ni kwa sababu tu baada ya Yesu kufa na kufufuka alipaa mbinguni. Maana waliamini kwamba Mesaya anapokuja atakaa nao miaka 1000 na kutawala duniani miaka 1000 na kisha uzima wa milele. Lakini wao wali misinterpret eschatology, yani juu ya ujio wa Yesu mara ya kwanza na mara ya pili. Hakika ujio wa pili wa Yesu Kristo, atakaa duniani na kutawala kama mfalme katika nchi ya Israel na kujenga enzi yake, na mataifa yote walimwamini watamwabudu huyu Mesaya pale Jerusalem mpya, mbingu nchi mpya pale Jerusalem. Lakini shida Majiu wengi wali misinterpret, wakamchukua Yesu kwa sababu alipaa, wakamfananisha Yesu na Enoch, maana hata Enoch naye alipaishwa na Yesu mwenyewe. Mtu wa kwanza. Lakini wa pili wakamfananisha na Elia, maana hata Elia alipaa. Wakasema kwa kuwa naye amepaa itakuwa ni moja ya manabii wanadamu, sio Mesaya. Lakini Yesu ndiyo Mesaya mwenyewe. Hapa anamwambia mwanamke Msamaria, mimi ninayesema nawe ndiyo Mesaya. Maana Mesaya pia ni Mungu mwenye uwezo wa kuzijua siri za wanadamu. Mbele za macho ya Mesaya kila siri za wanadamu zinawekwa wazi, kila uovu wa wanadamu unawekwa wazi. Kwa hiyo Kristo Yesu huyu ndiyo Mesaya, na huyu ndiye ambaye ametabiriwa ya kwamba atakuja na atafufuka.
Na tumesoma kitabu cha John ile 5, amesema sikuja kutangua Taurati wala manabii. Vitabu vya Taurati viko vingapi? Viko vinne. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Kutoka, pili Mambo ya Walawi, tatu Hesabu, nne Kumbukumbu la Torati. Vitabu hivi vyote vimeweka wazi juu ya Kristo Yesu kama Mesaya. For example, angalia kitabu chetu cha Mambo ya Walawi ile sura 23 ili uone kwa nini Yesu alifufuka Jumapili. Uone Mambo ya Walawi inatafsiri nini kuhusu Jumapili. Mambo ya Walawi, maana watu wengi huwa wanasema Yesu Jumapili ni siku ambayo iliwekwa tu na Warumi. No, Warumi waliamua pia kuheshimu ile siku ya Jumapili, wakaita tu kwa jina la kwao, lakini Warumi hawakuweka hiyo. Ni unabii wa Taurati, nao waliogopa kuibadilisha, wakaipa tu jina Sunday, lakini waliogopa kubadilisha ile siku ya Jumapili, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kwamba sikuja kutangua Taurati wala manabii, na atakayeongeza au kupunguza atalaniwa. Angalia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 23, tutaanzia mstari wa 35 ili uweze jua kwamba Yesu amesema sikuja kutangua Taurati wala manabii, bali kukamilisha ule unabii wote ambao umeandikwa ndani ya Taurati. Na akasema ya kwamba dunia na mbingu vitapita, lakini hakuna yodi. Yodi maana yake ni sheria ndogo ndogo zilizomo ndani ya vitabu vinne vya sheria ya Mungu ambao ni Taurati. Neno Taurati maana yake is a spiritual law, is a spiritual governor. Kwamba neno Taurati maana yake ni sheria za kiroho au ni sheria za kiroho ambazo zinaongoza maisha ya wanadamu. Ndio maana ya Taurati, kwa maana kila kitu duniani kimeumbwa na sheria. Nadhani utanielewa hapo kwa makini sana napoendelea kwenda kufafanua kwa kina, utaelewa kile ambacho nakizungumza ili maisha yako yaweze kubadilika, ili maisha yako yaweze kuponywa. Kwa hiyo nadhani utanielewa kwa makini. Angalia Mambo ya Walawi 23 ile sura ya 23 na mstari wa 35. Biblia inasema hivi: on the first day shall be an holy convocation, ye shall do not, you shall not, you shall do no civil work therein. For other meaning, you shall do no social work therein. Tarudia kwa Kiswahili. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Alipoongea lugha hii akaona Waisraeli hawamwelewi. Na sasa tutaelewa siku ya kwanza ni siku gani katika dunia, ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Angalia sasa 6 tena akaendelea. 7 days ye shall offer an offering made by fire unto the Lord. On the eighth day shall be an holy convocation unto you, and ye shall offer an offering made by fire unto the Lord. It is a solemn assembly, and ye shall do no civil work therein. Anga kwa Kiswahili ametafsiri tena, mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Yaani manake mtatoa jasho. Neno moto manake asiyefanya kazi na asile. Neno hili ndilo ambalo Mungu alimwambia Adamu, utakula kwa jasho. Jasho aliwezi toka pasipo viungo vya mwili kusuguana. Lazima viungo vya mwili visuguane, vifanye kazi, ndipo jasho litoke. Sasa ule msuguano ndio unaitwa nini? Moto. Kwamba kwa siku 7 mtafanya kazi za kila namna ili mpate matoleo ya kumtolea Mungu kwa njia ya jasho. Lakini siku akasema hapa, mtamtolea Bwana sadaka kwa moto kwa siku 7. Siku ya 8, English imesema hivyo, hata imesema hivyo, siku ya ngapi? Ya 8, ambayo Mwanzo amesema sasa saa 5, siku ya kwanza. Kwa Kiebrania namba 8 ni namba ya mwanzo mpya. Lakini pia namba 8 hiyo Kiebrania namba 1 na namba 8 ni kitu kimoja. Unapoona namba 1 Kiebrania na namba 8 ina maana moja ya kwamba ni mwanzo mpya. Akasema siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, yani kazi yoyote ya ajira. Kwamba alipoongea mwanzo kwamba mtasogeza sadaka kwa moto kwa siku 7, Yaani siku saba fanyeni kazi kwa juhudi ili mnitolee sadaka. Lakini siku ya kwanza ya juma kutakuwa na kusanyiko takatifu. Hatukumwelewa. Akaamua tena mtafanya kazi kwa siku 8 ya kutoa jasho, lakini siku ya saba kutakuwa, ya nane kutakuwa na kusanyiko takatifu. Ni kusanyiko la maana hili, na ndio siku ambayo watamtolea pia Mungu sadaka zao. Kwa hiyo namba 8 na namba 1 zina maana moja Kiebrania. Sasa ili uone Yesu maneno yake ni ya kweli, akasema sikuja kuitangua Torati wala manabii, bali kuikamilisha. Hebu angalia Yesu anatimiza hili katika kipengele chetu cha 6 cha ufufuo, ya kwamba tunamwabudu Yesu kwa sababu yeye alifufuka siku ya tatu, na kufufuka kwake ndio ishara ya kwamba yeye ni Mwokozi na ametimiza Torati na ule unabii wake wote. Amesema mambo yote yatapita, lakini hakuna yodi wala nukta itakayopita. Asa kitabu cha Mathayo pale 28 tuone kwamba Yesu alipokuwa akitimiza ile Torati ya kitabu cha mambo ya Walawi, ambapo ni kitabu cha kikuhani. Kitabu cha mambo ya Walawi ni kitabu cha makuhani. Walawi ndio waliokuwa na huduma tatu Agano la Kale: huduma ya kinabii, kikuhani na kiualimu. Walikuwa ndio makuhani wametengwa kwa ajili ya ukuhani, Walawi wote. Kwa unaposoma kitabu unasoma sheria za kikuhani. Kitabu cha mambo ya Walawi ni sheria za kikuhani, jinsi gani uwe kuhani, mambo ya Walawi yote ile. Sasa kitabu cha Mathayo 28 uone Yesu anapotimiza ile Torati kama alivyosema kitabu cha Mathayo 5:17 kwamba sikuja kutangua bali kukamilisha. Mathayo 28 Yesu anasema neno hili kwamba, angalia hapa mstari wa kwanza, anasema in the end of Sabbath as it's began to dawn toward the first day of the week came Mary Magdalena and other Mary to see the tomb, to see the grave. Aka Kiswahili, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Kiebrania, tukiacha hii kalenda Gregory, kwamba siku inaanza saa 12 jioni mpya na inaisha kesho saa 12 jioni, masaa 24. Lakini kwa kalenda ya Kirumi siku inaanza saa 6 usiku midnight na inaisha kesho midnight. Sasa kibibilia Yesu bado alifuata ile kalenda ya kibibilia ambayo mwenyewe amejiwekea, kwamba inasema hata sabato ilipokwisha, maana sabato inaanza Ijumaa saa 12, ambayo ndio Jumamosi imeanza Ijumaa saa 12, na pili inaisha Jumamosi saa 12, imeisha ile sabato ambayo ni Jumamosi. Na kuanzia saa 12 Jumamosi, maana yake tunaanza tena Jumapili ambayo ndio siku ya kwanza ya juma. Kwa maana nyingine ni siku ya 8. Ukihesabu kuanzia Jumamosi saa 12 jioni mpaka Jumapili saa 12 jioni utapata 8. We anzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ni siku ya 7, Jumapili siku ya 8. Kwa ukianzia kuhesabu Jumapili mpaka Jumamosi utapata siku 7. Ukihesabu Jumapili mpaka Jumapili siku 8. Naomba unielewe kwa makini. Kwa tunaona ya kwamba hata ilipokuwa jioni ile siku ya Sabato ilipoisha, wakati mapambazuko yanatokea asubuhi, maana siku inaanza jioni, lakini ile asubuhi yake masaa 12, Mariam Magdalena wakaenda kabulini kumtazama Kristo aliyekufa na kusulubishwa. And behold, there was a great earthquake, verse 2. For the angel of the Lord descended from heaven and came and called back the stone from the door and set up it and set upon it. Angalia. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Mstari wa 3, his countenance was like a lightning and his raiments white as snow.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. 4. And for the fear of the keepers did shake and become as a dead man. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Verse 5. And the angel answered and said unto the woman, Fear not ye, for I know that ye seek Jesus which was crucified. Na malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Verse 36. He is not here, for he has risen, as he said, come see the place where the Lord laid. Akaambia msiogope, kwa maana amefufuka kama alivyosema, na ili muamini njooni muone mahali alipolazwa. Ndio maana Yesu pekee ndio ayumo kaburini. Viongozi wote wa dini wapo makaburini mwao katika nchi zao takatifu, wanakuja kufufuliwa na nani? Na huyu Kristo Yesu. Lakini Yesu ayumo pale Israeli. Angalia kwa Kiswahili, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Na malaika aongee uongo? Naona, angalia verse 7. And go quick and tell his disciple that he is risen from the dead. And behold, he goes before you into Galilee, and there shall ye see him. Lo, I have told you. Nanyi enendeni upesi, mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Huyo ni malaika. Mstari wa 8. And they departed quickly from the grave with fear and great joy, and did learn to bring his disciple words. Angalia mstari wa Kiswahili. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Mstari wa 9. And as they went to tell his disciple, behold, Jesus met them, saying, Oh, Shalom. And they came and held his by feet and worship him. Angalia, na tazama Yesu akakutana nao wale wanawake wakati wametoka, akisema salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Angalia mstari wa 10. Then say Jesus unto them, Be not afraid. Go tell my brethren that they go unto Galilee, and there shall they see me. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona. Kwa tunaona Yesu tu alipokuwa ameibuka tu, wakamwona huyu Yesu, wakamsujudia Kristo Yesu. Na baada ya kumsujudia Kristo Yesu, Yesu akasema msiogope, nendeni Galilaya. Lakini wao walishika miguu na wakamsujudia. Kwa mara ya kwanza tunamwona Yesu anasujudiwa na wanawake hawa, na akuwazuia kama shetani alivyomwambia nisujudie, bali aliwaacha sababu yeye alifufuka na uungu 100%. Ndio maana katika pointi zetu zile sita, ya kwamba pointi ya sita ya kwamba tunamwabudu Kristo Yesu kwa kuwa alifufuka katika wafu. Yesu asingelifufuka, ibada yetu isingelikuwa na maana. Kwa we worship him because he was raised from the dead. He was raised from the dead. Yesu alifufuka toka katika wafu. Katika wafu. Katika wafu. Huyu Yesu alifufuka toka katika wafu. Katika wafu. Kwa hiyo ndio maana tunafanya tunamwabudu Yesu sababu alifufuka toka katika wafu. Kutoka katika wafu. Nani? Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Katika ile point ya tatu kwamba we celebrate his act in history. Tunasherehekea matendo yake katika historia. Matendo ya kwanza, creation, uumbaji. He create for his own image and likeness. Katuumba kwa mfano wake na sura yake. Point ya pili, covenant, agano lake. Alikufa na akamwaga damu ya agano jipya kwa ajili ya msamaha na ondoleo la dhambi. Point ya tatu, incarnation. Akatoa namna ya ubinadamu wa Filipi.
ili atukomboe. Lakini nne, mauti ya msalaba, alibeba laana na vifungo vyetu msalabani. Lakini tano, resurrection, tunasherehekea kufufuka kwake. Na hii ndio tofauti kubwa kati ya Wakristo sisi ambao tunaamini Yesu Kristo na dini, kwamba Bwana wetu na Mungu wetu alikufa na kufufuka na akashinda mauti. Na hii ni ishara ya kwamba yeye ndiye Bwana wa ufufuo. Alimwambia Martha ya kwamba mimi ndiye Bwana wa ufufuo, kitabu cha Yohana sura ya 11, kwamba I am the Lord of the resurrection, kwamba sihitaji kungoja siku ya kihama ya wafu nimfufue ndugu ya rafiki yangu Lazaro, nitamfufua leo. Na akamfufua Lazaro. Na tendo la Yesu kumfufua Lazaro lilikuwa tishio kwa watu. Kwa hiyo katika ibada ya Kikristo tunasherehekea kufufuka, kwamba resurrection, na ibada maalum ni hii kwamba inasema resurrection. Tunasema hapa katika kipengele kile cha tatu kinaendelea, celebrating victory in Christ. Lakini point ya saba inasema also we are celebrating victory in Christ because he has conquered the grave, he has conquered the chamber of hell. Pia point ya sita inasema kwamba tunasherehekea ushindi wa Yesu Kristo kushinda mauti. Yesu asingelishinda mauti, asingeitwa Bwana na Mwokozi, na wala asingesujudiwa. Akashinda kifo na mauti. Na hapo sasa point ya nane inasema the important things in worship is not how high you jump in worship, but how straight you walk after worship. Kwa hiyo pointi ya saba inasema tunasherehekea ushindi wa Kristo Yesu Mesaya aliyeshinda mauti. Lakini baada ya hapo sasa tuanze kumwabudu huyu Mungu katika njia zote. Na kumwabudu Mungu sio jinsi gani unavyoruka na kucheza mbele ya uwepo wake au unavyosujudu mbele ya miguu ya Bwana wako Yesu, bali ni jinsi gani baada ya kumwabudu Mungu unavyoenenda kwa njia iliyonyooka ya kweli baada ya ibada. Maanake ibada sio tu ukiwa kanisani au katika jumuiya na mkusanyiko watakatifu, bali popote ulipo lazima uishi maisha yaliyonyooka, maisha ya uadilifu, maisha ya hofu ya Mungu na kumcha Mungu. Haya ndiyo maisha ambayo yatamtukuza Yesu. Kwa tumeona pointi ya tatu ya kwamba pointi ile kipengele cha tatu kina pointi saba na ya nane inatupatia maelekezo zaidi. Kwa hiyo Kristo Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Tumeona ile Mathayo kwamba ile siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena walikwenda kaburini wakamkuta hayupo, amefufuka. Na tumesoma mambo ya Walawi ile sura ya 23:35 akasema siku ya kwanza ya juma msifanye kazi ya aina yote ya utumishi, wala punda wala mtumwa wenu, bali toka siku ya nini? Ya kusanyiko takatifu. Akaona tuele kusema siku ya nane kutakuwa kusanyiko takatifu kwa Kristo Yesu, kama alivyoahidi kwamba hakuja kutangua Torati bali kukamilisha. Kwa yale yote ambayo aliyanena kwa Musa aliyakamilisha. Ndio maana akafufuka siku ya kwanza ya juma, ambayo ndio siku hiyo ya nane. Nimekuambia namba 8 na namba 1 ina maana moja, namba ya mwanzo mpya. Na ndio maana hata ile siku alipofufuka alikutana na wale wanawake walipomsujudia na kushika miguu yake na kumsujudia kama walivyomsujudia kule Misri, akuwazuia, maana alikuwa Mungu mtimilifu. Ye aliyesema msifedheeke mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia. Yesu ni Mesaya, Amashiach. Yesu ni Mwokozi. Yesu ndiye Mungu, naye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Hakuna mwingine duniani zaidi yake. Yesu ndiye mtume, kumbuka, maana yeye ni Masaya, ndio anayeinua mitume, ndio anayeinua manabii, ndio anayeinua wainjilisti, ndio anayeinua wachungaji na waalimu. Yeye ni Mesaya na ni Mungu mwenyewe. Kama Filipi inavyosema, siku ya mwisho kila goti itapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Kwa hivyo uko tayari kumkiri Yesu ili uweze mwabudu Mungu wa kweli, maana unapomwabudu huyu anajidhihirisha. Nitamalizia vipengele vyangu vile vilivyobakia cha 4 na cha 5 na cha 6 na cha 7 baadaye. Lakini kama uko tayari kumwabudu huyu Mungu wa kweli Yesu Kristo, basi embu siku ya leo inua mikono yako na sema nami maombi haya. Sema, e Yesu Kristo, say, oh Lord Yeshua Amashiach, nimesikia kweli yako. I have heard your truth. And today, na leo, I confess all my sins. Natubia dhambi zangu zote.
Of not believing in thee, za kuto kukuamini wewe, as a Lord and a Messiah, kama Bwana na Masihi. Cleanse me with your blood, nioshe kwa damu yako, and break all the curses through your cross. Navunja laana zote kupitia msalaba wako. And take away my name in the book of judgment, na futa jina langu katika kitabu cha hukumu. And write my name in the book of life, na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. From today, kuanzia leo, I'm born again, nimeokoka. I'm new creature, mimi ni kiumbe kipya. Thank you Jesus, asante Yesu, for your love, kwa upendo wako. Thank you Jesus, asante Yesu, for your mercy, kwa rehema zako. Asante Yesu, asante Yesu kwa wokovu wako, for your salvation. I'm a new creature. And from today I receive the Holy Spirit, nampokea Roho wako ndani yangu. I receive the Holy Spirit within me. Let him guide me. Mruhusu aniongoze till the day, mpaka siku yangu, of my redemption, ya ukombozi wangu. Amen. Let me pray with you. Father, I want to thank you for this powerful message. I commit my viewer unto your holy hand. If they have heard this message, Father, I ask the same presence, the same power which have been raised from the dead. If the book of Romans chapter 8 verse 11 say this, if the same Spirit of the Lord God, Yeshua HaMashiach, Jesus Christ of Nazareth, dwell within you, yes, it shall give life into your mortal body. The same Holy Spirit who raised our Lord Jesus from the dead, I ask you right now to deliver my brother from any form of sickness, any form of diseases, any form of curses, kila vifungo ambavyo unavyo, ulifungwa kupitia roho huyu huyo Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu na kutangazia uzima katika mwili wako. Ninavunja kila laana ya vizazi, navunja kila vifungo vya ukoo na mizimu, ninaharibu kila uchawi na uganga, naharibu kila ushirikina, ninaharibu kila maagano ya kuzimu kinyume na maisha yako. Shetani ana mamlaka, mapepo yana mamlaka, majini yana mamlaka, uchawi hauna mamlaka, uganga hauna mamlaka. Kuanzia leo na kutangazia ukombozi, na kutangazia ukombozi, ukombozi ukafanye kazi katika maisha yako. Neema ya Mungu isipungue kwako, rehema zisipungue, faraja zisipungue katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia uhuru, na kutangazia ukombozi, na kutangazia kuwishwa. Kila nguvu za giza zikaachie maisha yako, mapepo yaachie maisha yako, majini yaachie maisha yako, uchawi uachie maisha yako, roho ya udini kuachie kuanzia leo. Ukajua Yesu ni nani. Yeye ndiyo Mesaya, na yeye ndiye aliyewaongoza manabii pamoja na makuhani na waalimu Agano la Kale, na yeye ndiye aliyeinua mitume na wainjilisti Agano Jipya, na yeye ndiye Mesaya. Huduma zote tano ziko chini ya Mesaya, chini ya mawazo yake, chini ya nia yake, chini ya makusudi yake. Katika jina la Yesu, kila vifungo vikuache. Na kemea roho za udini na mafundisho yote potofu, viachie moyo wako, viachie ufahamu wako. Unaposikiza masomo haya ukafunguke na ukaelewe wazi ya kwamba huyu Yesu ndiye aliyejifunua kupitia manabii Agano la Kale, kupitia makuhani Agano la Kale, kupitia wainjilisti, kupitia walimu Agano la Kale, na Agano Jipya amejifunua mwenyewe kwa roho wake na kupitia mitume wake wa Agano Jipya na wainjilisti. Katika jina la Yesu Kristo, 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 kila ngome ziachie, kila maagano yaachie, kila maapizo yaachie, kila laana ziachie, kila magonjwa yaachie, nguvu za kichawi zikuache, roho za mizimu zikuache, roho za uganga zikuache, roho za falaki zikuache, wasoma nyota, wapiga ramli, waachie maisha yako, wapiga ramli, waachie maisha yako. Nakomboa hatima yako, nakomboa nyota yako, nakomboa akili yako, nakomboa ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ngome ikuachie, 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 kila maagano yakuachie, kila maapizo yakuachie, kila manuizo yakuachie, kila vifungo vikuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti zikuache kuanzia sasa, ukauone uwepo wa Mungu, ukazione nguvu za Mungu, ukaone miujiza ya Mungu. Roho ya uzima akuushe, roho ya uzima akuponye, roho ya uzima akujenge, maana we ni Mungu usiyeshindwa, we ni Mungu mtakatifu, we ni Mungu mkamilifu. Kwa ukuu na uwezo wako, Kwa ukuu na nguvu zako naliimidi jina lako, natukuza jina lako, maana hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwingine mfano kama wako. Rimanda rabasando redosenda rariasendo riminda rabakororiasende yindiririakutamio remonda rariasika, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, akutunze, akuhifadhi. Shalom Shabbat.